Kipchumba na IG wakasema hawa watu waliuawa, huyu mama aliuawa, alikuwa amechorwa picha ya Ruto kwa matiti. Sijui mlionea wapi, kwa sababu matiti ya mwanamke imefunikwa. Eh? Ati ameuawa, ati alikuwa na picha, ati tattoo ya Ruto ati kwa matiti. Hawa watu kwa sababu Gachagua amekuwa akisema wasaliti wahangaishwe, ati ndio aliuawa. Rais alikuwa China, amefika kwa airport. Oh, wale waliua Rachel Wandeto, nataka kuhakikishia familia they'll face the law. 2 months, wapi? Nothing. IG uliongea, Kipchumba, Ruto anapiga kifua, ukatuma kwa mazishi 1.6 million. Ukaaidisha hiyo familia watapata justice. 2 months, nobody has been arrested. Reason? Waliuawa na polisi. Huyu mama aliuawa na polisi. Siku Kipchumba na IG walienda huko, wakasikia ile maneno anaongea, they made a decision. Auawe, asikuje kuongea ukweli. Nominated senator, a female nominated senator, ndiye alipanga vile hiyo mama atauawa Mwiki. Huyu nominated female senator ni flower girl ya Ruto. Mwenye kumpa pesa ni Kipchumba. Sasa wewe DCI, why are you covering up that matter? You know huyu nominated female senator ambaye alidanganya huyu mama akambembeleza akamleta kwa uaji akawekwa acid, anajulikana, bado kamatwa. Rais aliongea, alikuwa anaongea na nguvu, mimi rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rachel Wandeto lazima atapata haki. We cannot accept the killers will be brought to book. 2 months, nothing. Kipchumba Murkomen na IG wameenda mpaka hospitali. Oh, the killers of Rachel Wandeto, ni maneno ya wasaliti imefanya uawe. They will not go unpunished. 2 months, nothing. The killers of Rachel Wandeto cannot be arrested because ilipangwa nominated female senator, flower girl ya Ruto, the killers policemen. Nothing will happen. So ati anaita kikao on 12 kudanganya Wakenya mambo ya 2060. Sasa wewe Kasongo, kuliko uongee mambo ya 2060, si ufix hii maneno ndogo ndogo? Si ushike hii watu waliua Rachel Wandeto? Eh? Si ndio? Hii watu wameua huyu daktari, polisi wawili wako ni wa jamii yako, wakamatwa waende kotini. Ile watu walitupiga Witima wanajulikana, waende kotini. Kenya imesimama, watoto wako nyumbani. Nobody wants to hear about 2060. Watu wanataka ile uliahidi ufanye hii mwaka moja imebaki, alafu uende nyumbani, si ndio? Na ile maneno tunataka tuongee na William Ruto ni vile ataenda nyumbani, ya kwamba akishindwa hatalete vita, si ndio? Kwa hivyo tukiendelea kutoka hapo mbele.